Basi na mara hata sisi mbili na mara.
Wewe na mara.
Tupe moja tukatane.
Kamata kamata bwana.
Wewe tupe moja tukatane.
Hii ni ya mzee mwenye bomo.
Haya, moja. Tupe moja tukatane wewe. Leta hiyo moja tukatane.
Moja gani katano?
Majagani kadhaa.
Hii nikifanya hivi kuna moja hapa.
Imeisha.
Hii ni nini ya?
Tuambie sisi pia tuanze kufanyanga hivyo.
Naitwa OTUMAI TV. OTUMAI TV.
Yangu mimi nachukulia na
Na hii sisi tunafanya mpango wa kukutana na marafiki zetu kama nyinyi, watoto zetu na kukula pamoja. Sasa leo tulisema tukunywe soda pamoja, alafu siku ingine tutachinja kondoo tukule pamoja, siku ingine tutakuja na manguo, siku zingine tutafanya kubwa na wengine, si ndio? So leo tuliambia tu na mwenzangu, hakuna mtu mwingine ame support, lakini sisi wawili tukasema wenzetu wako kule wanapigwa na baridi, tukuje pamoja, tukunywe soda pamoja, tuenjoy pamoja, ama ni aje? So leo ni kidogo tu hapo, unaona kachupa ni kadogo sana, lakini next itakuwa kubwa, ili inaitwa madiaba. Sawa sawa. So kila wakati huyu atakuwa anawaambia, alafu tunakutana na tunaona chenye tunafanya, si ndio? Huyu alikuwa amewaambia majina yake.
Hajatuambia
Okay, niko hapa. Nijua vile tumeingia na mambo mbili tatu kwa ajili ya kunywa kwa kinywaji. Ingawaje ni kadogo, mimi najua mjaridhika, lakini ni yako ndio kenye kamepatikana kwa leo.
Ile kidogo.
Ile kidogo ni sawa.
hujaza kibaba.
Kabisa.
Na ndio tunashukuru hiyo kidogo.
Kabisa.
Ndio.
So mimi kwa majina mimi ni Francis Otuke kwa wale wenye wanijui ama Franco.
Na mimi ni Moses Msasha Charles.
Charles.
Wemba.
Tunaona sasa wewe ni muungwana.
Tuko na kabuda pale, naona amekuja mbio.
Alafu pia tuko na naona hapa pia leo tuko na manager. Manager pia
Lakini najua ni aje wa Kenya.
Na jina mtaani naitwa Mara.
Wazee wazee.
Jina mtaani naitwa Mara.
Najua naona vile hao wameanza kama mjadala yao.
Iko bia.
Mjui kesho itakuwa namna gani? Labda watawapangia mambo poa.
Msikuwe na madharau.
Ni ukweli. Mungu mmoja ni ukweli.
Mmejitenga hivi ni at least.
Sasa
Na msiwalete down, mambo isonge isonge.
Sasa
Yuko sawa mkaba.
vile mmesikia tuko na wenzetu ambao wanatutazama kwenye OTUMAI TV na leo mwana OTUMAI TV leo tuko katika kiwanja hiki cha Eldoret na tuko hapa na marafiki zetu, tuko na dada zetu hapa, na leo tumeona tukunywe soda pamoja kwa kiwanja hiki Eldoret. Kila wakati tumekuja hewani na kuambia kwamba tuna marafiki zetu na kuna mambo mawili matatu ambayo wanapungukiwa nayo na wanahitaji. Wewe ambao unatazama video hii, jaribu kuona ya kwamba unaweza kukutana pamoja nao, jiunge pamoja na sisi, ukutane pamoja nao. Ukiwaangalia hapa kuna wazee, ukiangalia huyu ni mzee ambayo anahitaji yeye ni mwanadamu anahitaji msaada. Ukiangalia hapa tuna kijana wetu mdogo. Hawa ni binadamu kama vile wengine walivyo, na wanahitaji kulala vizuri, wanahitaji kukula vizuri. Kwa hivyo tunasema ya kwamba siku ingine ama chochote ulicho nacho, kama ni nguo, kama ni chochote ulicho nacho, kutana na wao, alafu utawasaidia. Ama namna gani mwenzangu?
Nguo,
Ama kutana na wewe hapo
viatu.
Hata hivyo ndio venye inastahili.
Hata kama ni kiatu,
Hata kama ni viatu by the way.
Anaweza kutana na wewe mahali hapa alafu
Viatu vipo vingi.
Yeah.
Tunajua kwamba zitapatikana, nguo zitapatikana, pia hata vile vile hata vitu vya kujifunika mablanketi, mattress hata pia najua zitapatikana. So tunaomba ya kwamba hata pia yule mtazamaji mwenye anaona watu hawa ni watu wetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni watoto wetu. So ni vizuri pia kwa yule mwenye anajihisi ya kwamba ako na ule moyo wa kujitolea ajiunge pamoja nasi ili tuweze kufanya kitu moja mbili tatu ili hawa mandugu zetu pia waweze kufanya nini, waweze pia kuridhika na wakue sawa, maisha yao ipate kuendelea kama wewe jinsi maisha yako inavyoendelea vizuri. So hatuna mengi, sisi ni wana OTUMAI TV na tunakushukuru sana kwa ajili ya kutenga muda wako na kuweza kutazama wakati kama huu na saa kama hii. Hawa ndugu zetu hawa wanashukuru sana pia, hata wao wanatambua kitu inaitwa OTUMAI TV. OTUMAI TV ni TV na channel ambayo imejitokelezea ambaye ni mpya, na pia vile vile hata wao wenyewe wako hapa wanaweza wakajieleza wakasema kwamba OTUMAI TV wanaijua ama namna gani? OTUMAI TV iko
Kama unajua sema tu oye.
Nadhani waeleze.
Sema Otumai oye. Sema oye.
Mwambie tunakuhitaji.
Mwanadada.
Mwambie tunakuhitaji.
Mimi nimezaliwa 72 mwezi wa pili.
Basi, asante.
Basi namna hiyo sasa, labda nisukume kwa chairman ambaye ni kiongozi wao ambaye naye pia aweze kunena mambo moja mbili tatu, alafu kisha pia tunaposonga tusonge pamoja.
72 mwezi wa pili. Na mimi ndio mpaka saa hii. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Haya, karibu chairman.
Mpenzi mtazamaji, huyu ndio chamani wao na ana kikundi kikubwa sana. Hii ni kichache tu ambacho walikuja nayo, lakini ana mambo mawili ya kueleza mwenyewe. Eleza msikilizaji kila anahitaji kufanya, ama mtazamaji kila anahitaji kufanya, na vile anaweza jiunga pamoja nasi, na vile mahali unapatikana na majina yako kamili.
Toa maelezo.
Kwa jina naitwa Josephat Kasioki. Mandugu tunakaaga nao base moja. Tumekaa nao zaidi ya miaka 6 penye mimi nakuaga pale. Na sio wabaya, hawachokosagi, hawana maneno. Hii mandugu zangu hawa vile unaona hivi, wakiweza kuokolewa laini kama kazi, vibarua vibarua ndogo ndogo, wanaweza kutoka kwa hii shida mahali penye wako. Na nguo kuwasaidia, viatu, kitu kama hiyo. Inaweza kuwa mzuri.
Tukombolee nyumba hapo.
Na nyumba ni kitu ya unaona nyumba hata mkiwakombolewa nakaa wawili ama watatu, inaweza saidia sana. Mkiweza kuwasaidia nyumba kama wakati hii ya mvua iko na shida ya malaria namna hii, sababu ya mvua na umbu, mkiwasaidia wanaweza furahia sana.
Kwa hivyo umesikia, huyo ndio kiongozi wao, na yeye amefanya msaada kwa wao, hata sisi kukutana nao ni yeye. Kwa hivyo anasema wao wanahitaji hata nyumba, wanaweza taka kukombolewa nyumba. Kwa hivyo pesa zako, nguo yako, kiatu chako, chakula chako ukileta watafurahia na watakuombea na utabarikiwa.
Chenye uko nacho.
Ama namna gani?
Utabarikiwa.
Ni nini mngehitaji kuambia wenzetu wale ambao wanatutazama pale? Unaweza zungumza kidogo? Majina yako kamili?
Kwa majina niko na rasta usitume.
Sawa sawa. Haya, majina yako kamili. Angalia mtazamaji.
Kwa majina yangu kamili naitwa Solomon. Naweza penda sana waweze kutukaribia karibu sana tuweze kuwaona ndio tusaidie kwa njia inayostahili, kama tupate mabrangeti hivi, hizo mattress, tuende kwa nyumba tukomboleweko nyumba hapo hivyo tuishi watatu watatu ama wawili wawili, na itakuwa inaendelea tu poa.
Saidia sana. Unaona mpenzi mtazamaji, unasikia ya kwamba hicho ni kilio cha hawa ndugu zetu ambao wanakaa katika sehemu ambayo ni baridi. Pia vile vile kupata chakula inakuwa ni shida. So mpenzi mtazamaji, umesikia kwamba wanahitaji nyumba, hata wanahitaji pia malazi, wanahitaji yani hata kibarua ikiwezekana. So sisi tunaomba ya kwamba kama wewe mtazamaji siku ya leo uweze kuguzwa katika moyo wako, watu hawa waweze kupata usaidizi.
Kula bwana.
Naam, pia vile vile hata ningependa kuuliza hapa pia mwenzangu pia, ni aje bwana? Uko fiti? Wewe unaona namna gani bwana? Hawa watu angalau nini wanaweza kufanya namna gani?
Na nani mwingine ameficha chupa hapa?
Watukombolee tu kaa ni nyumba, mimi naona iko sawa.
Unajua mimi na time 10.
Wakomboe nyumba.
Tupate kibarua hii.
Umesikia mtazamaji, wanaomba ya kwamba waweze kupata nyumba, pia vile vile hata kibarua waweze ambao hata at least waweze kupata mahali penye wanajisitiri, waweze kupata unga yao ya kila siku.
Nani mwingine ameficha chupa hapa?
Pia vile vile niko na mwenzangu hapa. Ni aje bwana? Uko fiti?
Poa.
Ni aje bwana?
Tuko poa.
Wewe unaonaje hii maneno bwana? Hawa watu wafanye nini bwana?
Ai, maneno iko sawa. Hata wakitukombolea nyumba haiko sawa kuliko kulala tano hapa hivi kwa varanda na nyeshewa na mvua.
Hakuna mtu Ati chupa yenu.
Okay.
Tuko na mama pia hapa. Anataka kuzungumza na mtazamaji.
Tuko pia hapa.
Yeah.
Unaweza ambia nini mtazamaji? Ni nini unahitaji katika maisha yako ama ni nini anaweza?
Hii maisha yangu mtazamaji, ninaomba tu tusaidie. Hata mtu kama mimi naweza nisaidia na watoto wangu, nichukulie nyumba, nikae nifanye biashara. Sawa, utakuwa unanisaidia sana. Na naomba Mungu sana, Mungu awabariki, na ainue hiyo mkono hiyo kabisa na afungue barabara. Kwa hiyo maoni yote nimeongea. Hata kama huyu tunamjua, eti hatumjui.
Alafu
Pia mimi na ningependa kusema kwamba
Tunamjua huyu, anajijua tena vizuri.
asante.
Mimi ni genge, asante. Okay.
Okay, kwa hivyo hapa ndani mwao nataka kujua ni wangapi wako na kipawa. Kama unaweza imba, unaweza rap. Ni nani mmoja aturapia alafu tumalize kwa mtazamaji? Nani anaweza turapia?
Unaweza piga ngoma pia.
Eh?
Haya.
Ai, huyu ako tayari, wacha asimame. Pigie makofi mazuri. Shangilia haya. Turapie kidogo, tuimbie kidogo tunapofunganya hii jambo.
Anaimba SDA.
SDA, yoyote tu.
Ni wimbo yoyote tu hata kama unajisikia ni bora ni wimbo.
Sawa. Kilicho
tuanze wimbo.
Sauti.
Fungua sauti.
kilicho salia ndugu yangu, tupige vita vyema. Hakika makao yameandaliwa kwetu, tusikosekane pale siku hiyo ya Kiyama itakapofika.
Kwani kama ichupa.
Ndipo tarumbeta zitasikika kusema, mwana wa Mungu aja mbinguni zamu kama mimi
Ni mwenyeji wa makao, maana katika mji huo sitanyamaza, nitaimba. Kale ya msingi nipewe tarumbeta, wa mbinguni wote wakishangaa, kwani hawa ni akina nani? Wanaimba nyimbo za ushindi, mbinguni tamu kama mimi ni mwenyeji wa makao, maana katika mji huo sitanyamaza,
Umeiva, ameiva au sio? Hapo sawa. Hata mimi mnampigia makofi, ameiva bwana.
kale ya msingi nipewe tarumbeta, wa mbinguni wote wakishangaa, hawa ni akina nani?
Hapo sawa. Ameiva, ako fiti, okay. Yes.
Asante mpenzi mtazamaji, umeona ndani yao kuna vipawa ambayo ikipata mtu wa kumkuza,
Yes.
Haya, kuja upande
huyu ni mtu wa maana sana katika nchi yetu ya Kenya, anaweza fanya mambo mazuri akipata. Kwa hivyo wewe ukiwa na moyo, mtafute ama tutafute na utapata kumtetea, itakuwa mzuri sana. Kuna mwingine wa mwisho sasa, ni wote mpenzi mtazamaji, wote wana vipawa, lakini kwa leo ni wachache tu hawa ambao wako. Kwa hivyo acha mama pia awakilishe.
we, tusonga mbele yangu bwana, mimi nataka kuimba
Haya, sawa, endelea.
Sawa, sasa unaweza endelea hapo.
nako.
Hiyo wimbo hiyo.
Acha niimbe. Yesu alipanda kwenda kuomba kwa siku 40 bila chakula, na yule ibilisi kamjia kwa mashaka na kuanza kumjaribu mwana wa Mungu. Kwa vile alishinda, na mimi nitashinda mashaka yeyote yaleta shetani. Simama imara bila tingiziko, Yesu mwaminifu kwangu. Geuza lile jiwe liwe mkate, shududu shetani, upate mali mingi, ruka mnarani na ushikwe na malaika. Hayo yote yakayashinda, kwa vile yalishinda, na mimi nitashinda mashaka yoyote. Taona shetani, simama imara bila tingiziko, Yesu mwaminifu kwangu.
Ah, sipige makofi angalau at least hapo madogo. Unaona sasa tunaona hapa ndani, mpenzi mtazamaji, kuna vipawa tele, vipawa ambavyo vinajua kumshukuru Mungu na kumtukuza. So sasa kwa hivyo na nani ule mwingine ule sasa wa mwisho atufungie kabisa.
Ndio mimi sasa mimi kumaliza sasa.
Niko na wimbo mingi sana.
Haya, simama, simama, chapu chapu.
Sasa sijui sasa tumalize na maombi sasa
Tuombe chapu chapu.
Kuja kumaliza sasa.
at least. So bas.
Mimi ule timu wa genge.
Haya, unaweza toa hii kidogo.
Sasa tusimame sasa.
Jo Yesu akusho mambo yote before mimi alinisho koma pale even itago jo Yesu akusho mambo yote before mimi alinisho koma pale even itago kwa mara jinsi ulimwengu alipenda mwana wako wa pekee ja akamuda kuwa wa pekee ni kila mtu asipotee.
Tusimame sasa tuombe. Kuja kujeni tu tuombe kama tumeenda. Ni kuomba tunaomba alafu sasa tuende. Yes. Bas. Unaona hiyo wimbo mpenzi mtazamaji, ni wimbo unasikia wimbo ambao ametunga mwenyewe. Hakuna mtu ambaye amemwandikia wimbo huo, ni yeye mwenyewe ameweza kujitungia. Na pia vile vile wewe uliye pale nje unayetazama, pia unaweza ukaleta wimbo wako pia tukausikiza, tukashare katika kwa pamoja.
Wewe kuja chupa moja hapa kuna we.
So karibuni hapa tuweze kuomba, tuweze kushikana mikono hapa.
Tusaidiane chupa moja hiyo.
Tusimame tuombe tu, alafu sasa tuende. Tuweze kusimama kwa pamoja, alafu kisha tufanye nini, tumalizie kwa pamoja.
Songa pale.
Tugeuke tu, kuja upande hii. Kuja upande hii, nani cameraman, alafu tusimame upande hii. Kuja simame upande hii.
Kamera kuja upande hii. Wote tuangalie huko.
Yes, tusimame hivi alafu wote tuangalie huko.
Panua hiyo.
Haya, tuangalie huko.
Mwangalie huku.
Haya, hata wengine wanaweza simama hapa katikati hapa chini.
Haya, angalia huko.
Waface huku.
Haya, wengine wanaweza simama hapo, wale warefu wanaweza kaa upande hii.
Haya, angalia huko. Haya, tuseme kwa pamoja. Tuseme kwa pamoja OTUMAI TV. Tuseme pamoja
OTUMAI TV.
Watch. Sema watch.
Watch.
Karibu.
Karibu.
Mtufikie.
Mtufikie.
Tena.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunasema asante kwa siku ya leo. Tumekuwa na ndugu zetu na dada zetu mahali hapa, tumekula pamoja, tumekunywa pamoja. Sifa na utukufu ni zako Baba. Bariki yule ambaye anatazama, bariki hawa Bwana, kwa wabadilisha maisha yao, kwa maana ni wewe uliowaumba kwa mfano wao Bwana, kwa mfano wako Bwana. Utawainua tunapoendelea Bwana kufikia na wengine na wengine, utasimama pamoja nasi kwa maana wewe ni Mungu. Kila mmoja ambaye anatazama na hata kujitoa kwa ajili ya hawa, sifa na utukufu itakuwa ni zako na wewe utambariki. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Asante sana.
Thank you God. Thank you God. Thank you God. Thank you.